Pema. Kwingineko kwenye mseto wa habari za siasa na mwanahabari Shadrack Miti, wagombeaji wa Jubilee katika kaunti ya Nakuru wamewataka wakazi wa kaunti hiyo kutowapigia kura wagombeaji huru kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Tupate habari hizo na taarifa nyinginezo.
Chini tukaweze kutekeleza ile.
Siasa za wagombea huru zinazidi kuwala vichwa wawaniaji walio na miegemeo ya vyama fulani. Katika kaunti ya Nakuru, mgombeaji wa ugavana wa chama cha Jubilee Lee Kinyanjui ameongoza wanasiasa wengine katika kuhubiri Injili dhidi ya wagombeaji huru.
Na sasa ikiwa wiki 2.5 kabla uchaguzi, ni kumaanisha sasa lazima tukusanye kura zetu zote, na mnajua kwetu katika Jubilee kura zetu national, sisi tunasema kila kura ina haja, every vote counts.
Naye mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi amekiri kwamba hatua ya muungano wa NASA kuruhusu vyama tanzu kuwasimamisha wagombeaji tofauti kwenye wadhifa mmoja huenda ikachangia muungano huo kupoteza baadhi ya viti, hasa katika maeneo yanayoaminika kwa ngome za muungano huo.
Jubilee have an upper hand in this case because I've got one candidate is Jubilee. But NASA, we have a problem where we have candidates in Ford Kenya, we have candidates in ODM, we have candidates in CCM, we have candidates in ANC. It's a bit unfortunate.
Na katika kaunti ya Garissa, Gavana Nathif Jama ameupuzilia mbali wapinzani wake kwa kuwataja kwa watu wasio na mwelekeo wala ajenda yote kwa watu wa Garissa. Gavana huyo aidha ameupuuza baadhi ya wazee wa ukoo ambao juzi waliripotiwa kumuunga mkono mpinzani wake Ali Korani.
Some funny tribal grouping was called, and the verdict was that the Governor Jama should not be elected. People are not elected by few groups calling themselves whatever names and saying so and so should not be elected. People are elected by the masses because of their performance. Watu wa Garissa, it's for them to decide who to elect as their governor and who not to elect.
Kwingineko katika kaunti ya Pokot Magharibi, siasa za KANU na Jubilee zimeshamiri. Mwaniaji wa ugavana aliye pia seneta wa sasa John Lonyangapuo amezua madai kwamba wanasiasa wa Jubilee wakiongozwa na gavana Simon Kachapin wanazitumia rasilimali za umma katika kuendesha kampeni zao.
Wameiba pesa kwa wizara yao na kuanza kutumia usiku na mchana, ati wananunua watu. Wanatembea na gari ya serikali kufanya campaign, wanatembea na pikipiki ya serikali kufanya campaign, wanatumia pesa ya serikali kufanya campaign.
Na huko Trans Nzoia, madai ya wanasiasa kukiuka sheria kwa kuendesha kampeni usiku yameibuliwa. Mwaniaji wa ubunge katika eneo la Saboti kupitia chama cha Ford Kenya Caleb Amisi ameitaka tume ya IEBC kuwachukulia hatua wanasiasa wanaokiuka sheria za uchaguzi.
Wale wenzangu ambao wamekuja saa hiyo wanataka kiti cha ubunge wa Saboti, tunawaambia wakuje mapema. Wamama oye! Tunawaambia wakuje mapema, waanguke mapema, watuondokee. Hii ya Saboti, lakini wakileta pesa msikatae. Sawa sawa. Hata mimi nikisikia wanapeana pesa mahali nitakuwa nawaita muende.
Shadrack Miti, KTN News.